Tunaambiwa eti Watanzania hatuwezi kuendesha haya mabasi ya mwendo kasi. Nyinyi vijana wenye critical thinking skills, sisi hatuna uwezo wa kuendesha mabasi ya mwendo kasi. Mbona daladala baba zenu wanazo wanaziendesha? Tofauti ya daladala ya baba yako inayopita hapa na ili basi inayopita mwendo kasi iko wapi? Matairi manne, lami ile ile imejengwa na serikali. Mwendo kasi unaambiwa hatuwezi. Imeletwa kampuni toka nje ije iendeshe mabasi ya mwendo kasi. Baba zenu magari yao yote yataondolewa na mtakosa ada. Nyinyi mnaosoma Loyola, si shule ya kulipia ile. Na wengine baba zao na daladala 10 watatimuliwa huko ili huyu mtu wa nje aendeshe mwendo kasi. Mahali ambapo tunaweza kumwambia baba yako, basi bana, badala ya daladala zako 10 we shika basi hili hapa, na we shika basi hili hapa, na yule wa nje kwa sababu ana mbinu nzuri za biashara, na we shika basi. Tunatengeneza kampuni inayomilikiwa na wawekezaji wa ndani ambao ni majority na wawekezaji wa nje.
Mara nyingi sana tumeweza kumuona Padri Kitima akiwapigania Watanzania siku baada ya nyingine. Ni mara nyingi sana tumemuona akizungumza katika mtandao, na yale mambo ambayo anayazungumza ni mambo ambayo yanawasaidia Watanzania sana sana. Umesikia yeye mwenyewe anauliza, nafikiri ulimsikiza vizuri sana. Ni madaradara gani hayo ya mwendo wa kazi ambao Watanzania hawataweza kuyaendesha? Ni kipi ambacho Watanzania wenyewe hawawezi wakakifanya? Ili ikamrasimu Samia Suluhu Hassan kuchukua watu ambao si Watanzania na kuwaweka pale kufanya hayo mambo. Mpenzi mtazamaji, Padri Kitima tumemuona mara nyingi sana sana akiwatetea Watanzania. Tumemuona mara nyingi sana akiipigania nchi yake. Ila tu leo hii vile tunazungumza, tumeweza kusikia Rachel akimwambia Padri Kitima kuwa kama ni kuwezekana, kama ni uwezo wake, akaitoroka nchi yake Tanzania kidogo tu kwa sababu ya uhai wake. Rachel anamaanisha nini? Anamaanisha kuwa maisha ya Padri Kitima yamo hatarini. Ila tu kabla hata tuendelee kuzungumza na kuomba umsikize Rachel ili uje hapa tuzungumze, tuweze kuelezana ni kipi ambacho kinaendelea pale Tanzania. Padri Kitima anayapitia yapi na ni kipi ambacho Samia Suluhu Hassan amempangia na anataka kumfanyia Padri Kitima. Hebu msikize.
Kitima, kama inawezekana, Dadi Kitima ungetoka hata nje ya nchi. Dadi Kitima uko kwenye level mbaya sana. Kikwete na Samia bwana, sehemu ulikofika hapo. Kuna watu wamesha kukaribia sana sana sana. Ndio maana Kikwete amemuua yule jamaa waje kuimba tarabu zao pale kwamba kifo ni kifo, kila mtu sio atafanyaje. Msishangae mnaambiwa kwamba nani Dadi Kitima kwamba si moyo si umefanyaje. Jamani, Mheshimiwa Kitima, Dadi Kitima, Mr. Kitima, ningeomba kama inawezekana, and you have a family, ungeondoka nje ya Tanzania. Dadi Kitima, ungeondoka nje ya Tanzania. Tunakupenda sana. I can say this. Naongea hivi yani mpaka na scary. Tafadhali, kama inawezekana uondoke hata nje ya Tanzania kabisa.
Yes. Mmesikia vile ambavyo Rachel ameweza kumadvise Padri Kitima. Amemwambia ikiwezekana akasafiri akatoka Tanzania, akatorokea nchi nyingine akatulia kidogo, maana kila ambacho amepangiwa ni kibaya sana. Na ndio maana mimi mara nyingi sana huwa nawahakikishia nawaambia kuwa Samia Suluhu Hassan hataki mtu ambaye anaingilia mambo yake, yawe mazuri yawe mabaya.
Endapo utaingilia mambo yake, atakutafuta na akikupata ni kukumaliza, anakumaliza. Natumai umemsikia vizuri sana Richo vile anaeleza na vile anazungumza. Na sisi wote hapa tumekuwa tukimuona Padri Kitima kile ambacho anakifanya. Tumeweza kumuona akiwa mstari wa mbele kuwapigania Watanzania, akikuwa mstari wa mbele kuikomboa nchi yake. Ila tu leo hii tunavyozungumza, tunaambiwa kuwa maisha yake yamo hatarini, na hakuna mtu mwingine ambaye anahatarisha maisha yake ila ni huyu tu mmoja, kwa sababu yeye ndiye hataki kupingwa, hataki kushindwa, hataki kusikia mtu yeyote yule akizungumza kinyume na vile ambavyo yeye mwenyewe anakitaka. Na ndio maana leo hii tunasikia kuwa Padri Kitima maisha yake yamo hatarini. Sababu ni gani? Ni anaendelea kuyachimbua na kuyaongelelea yale ambayo Samia Suluhu Hassan hataki kuyasikia mtu yeyote yule akiyazungumzia, hataki kuona watu wakizungumzia, hataki watu wajue ni kipi ambacho kinaendelea. Hataki mtu ambaye anakuja na kuelezea yale mambo ambayo anafanya ya siri. Na ndio maana tumeona watu wengi sana wa umaarufu wakiteseka pale Tanzania. Moja Tundu Lissu, kuna Polepole. Watu ni wengi sana wenye maarufu ambao wanateseka na wanaendelea kuteswa pale Tanzania. Sababu tu ni ile kuwa Samia Suluhu Hassan hataki mtu wa kumpinga, hataki mtu wa kumuongea vibaya, hataki mtu wa kupinga uongozi wake, ingawa uongozi wake ni uongozi mbaya. Vile ambavyo tunaona na tunasikia baadhi ya Watanzania wanazungumza ni kuwa uongozi wa Samia umekuwa uongozi mbaya sana. Amepeana kila kitu ambacho kilikuwa ni cha Watanzania. Amepeana kila rasilimali ambayo ilikuwa ni ya Watanzania. Leo hii Watanzania hawana lolote. Na hizi zote anazifanya kwa sababu ametumia pesa nyingi sana ili aweze kuficha ushuhuda, ili aweze kuficha yale maovu na maafa ambayo alifanya tarehe 29. Ndio maana tunamuona leo hii Samia anahangaika kwa sababu pesa yote ya Watanzania ameweza kuitumia katika kuficha yale maafa ambayo alifanya tarehe 29. Na leo hii amebaki bila chochote. Serikali ya Tanzania haina lolote. Ndio maana tunaona anahangaika usiku na mchana. Hajui afanye lipi, awache lipi, hajui atoe wapi zile hela ambazo amezipoteza kwa kuficha alichokifanya. Na ndio maana tunaona leo hii ameuza kila kitu, amebakia tu kuiuza Tanzania yenyewe. Na hicho ndicho ambacho Padri Kitima anaendelea kukifuatilia kwa undani, ndicho anaendelea kukashifu hicho kitendo kiovu ambacho Samia Suluhu Hassan anakifanya. Lakini anavyoendelea kufanya hivyo ndivyo anavyoendelea kuweka maisha yake hatarini. Anyway, mpenzi mtazamaji, nikuombe tu jambo moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, tafadhali na kuomba uweze kunisubscribe. Angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe, bonyesha hapo na uniwekee like kwenye hii video.